Naitwa Jema Mahmud Barwani, ni cancer survivor wa saratani inayofahamika kwa jina la kitaalamu kama Hodgkin's lymphoma. Ilikuwa mwaka 2017 mwezi wa 4 ndipo nilipogundulika na saratani hiyo, ni saratani ya mitoki. Lakini dalili zake zilikuwa kama dalili nyingine, nilidhani na malaria, nilidhani tu ni stress, nilikuwa napungua sana kilo, nilipunguza kilo 10 kuanzia Januari mpaka mwezi wa 4. Nikawa nikilala usiku natoka sana jasho na kuna kipindi nikawa nakohoa, lakini sikuwa nimepata uhakika kwamba ni saratani. Ndipo nilipokuja Aga Khan kuja kufanya vipimo ili wachunguze kwamba naumwa nini, lakini na wao hawakugundua hapo hapo kwamba ni saratani. Wakanilaza siku 5 wakifanya vipimo tofauti tofauti. Walianza damu, wakafanya x-ray, wakafanya ultrasound, mpaka walivyofanya CT scan ndio wakakuta kuna uvimbe kwenye moyo. Hiyo sehemu ya moyo inaitwa mediastino. Kwa hiyo uvimbe ukawa unaitwa mediastinal mass. Haikuwa rahisi kupokea kipindi hicho na miaka 31 tu, na mtoto wangu ana miaka 4. Nawaza na saratani, akili yote saratani iliniwaza kwamba ni kifo. Sikujua kama ningeweza kufanya tiba, sikuwa na elimu yote juu ya saratani. All on all nilichojua saratani ni kifo. Lakini sikukata tamaa. Kwanza nililia sana katika kupokea majibu. Lakini baadaye wakaniambia kwamba saratani nilogundulika nayo ni inatibika, na kwa kuwa nimeanza mapema, yani wanasema earlier detection, earlier saving life, kwamba niligundulika mapema kwa uwezekano wa kupona upo. Basi nikakubaliana na hali halisi, nikawa nasoma vitabu, nikasoma kwenye media, kwenye blogs tofauti tofauti, ikiwemo moja blog ya Macmillan Cancer Center ambayo iko Uingereza. Nikapata matumaini, nikawa positive, na pia nilipata counseling nyingi sana kwamba saratani inapona unapowahi mapema. Kwa hiyo nikaanza chemotherapy. Nilianza mwezi wa sita, tarehe 6 mwezi wa 6 nilianza chemotherapy. Niliandikiwa chemotherapy 16, kila baada ya wiki 2 naenda huo mzunguko. Lakini sasa chemotherapy na yenyewe haikuwa rahisi kwa sababu ni dawa kali ambazo naingizwa mwilini, zina changamoto nyingi sana. Kwa nilipoteza nywele, mikono yangu ilikuwa meusi sana, nikawa napoteza hamu ya kula. Yaani ni ngumu kuikabili, lakini niliiweza. Kwa hiyo tokea hapo wakati nafanya chemotherapy nikasema mimi kama Jema nitajitolea kwa Watanzania wenzangu kutoa elimu juu ya hii saratani. Kwa sababu gani? Ikiwa mimi mwenyewe sikujua saratani ni kitu gani, na ni kwa sababu labda wachache sana ambao wako tayari kukubali hata kufanya videos na kujipiga picha na kuonyesha kinachoendelea. Kwa hiyo nikawa kila nikienda kemo napiga picha naonyesha kwenye mitandao. Nashukuru Mungu, Mungu ni mwema, alinisaidia na nikapona. Nikamaliza kemo, na nilivyoenda India kufanya kipimo cha PET scan ikagundulikana kwamba ile saratani imeisha, saratani ya Hodgkin's lymphoma. Kwa hiyo tokea hapo najaribu kueleza jamii yangu ya Kitanzania, especially watoto, manake hii lymphoma inaanza from kuanzia miaka 16 mpaka 31. It's a young adult cancer, na mimi niko katika kundi hilo za young adults. Huu sasa hivi ni mwaka wangu wa 5, nimeshafanya vipimo vyote, kila mwaka nafanya vipimo, bado saratani haijajirudi. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini uponaji wa saratani upo. Wakati mimi naumwa nilikuwa na phase moja ambayo napenda sana kuitumia. Nilisema cancer picked the wrong diva. Yaani sikukubali eti ugonjwa uje unifedheheshe nije kufa. Kufa kupo, hatukatai, hiyo ni ahadi, lakini usikubali kitu ulicho, yani kitu tu kitokee kikupelekeshe. Kwamba amini Mungu yupo, fanya tiba sahihi. Tumeona kwamba kuna watu wanaambiwa na saratani, haamini kama ni saratani, anaenda kwenye tiba nyingine za kienyeji, anafanya tiba, kumbe haisaidii chochote. Akija tena hospitali imeshafika stage 4. Kwa tatizo moja la jamii yetu kwamba tunagundulika at a late stage. Kwa hiyo kama tutaendelea kutoa awareness na elimu juu ya saratani na kufanya hizi free screening, kama hapa leo Aga Khan wameitolea kufanya kupima saratani ya titi ni bure. Kwa hiyo tutagundulika mapema na tutafanya tiba na tutapona. Nilivyopima kipimo cha biopsy, manake baada ya kufanya CT scan wakapima kipimo cha biopsy kuconfirm kwamba ni, manake sio kila uvimbe ni saratani, kuna benign.
Kuna cancerous. Kwa hiyo lazima ufanye kipimo cha biopsy. Biopsy wanachukua nyama ya ile sehemu yenye uvimbe alafu ndio wanaipima. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni stage 2. Yaani uvimbe bado uko sehemu ile ile. Uvimbe unaweza ukawa sehemu moja, ukaenda sehemu ya pili, ukaenda sehemu ya tatu. Ikiwa stage 4 ni kwamba uvimbe umeshatapakaa kwenye viungo vingine vya mwili. Kwa hiyo mimi Mungu alinisaidia, ulikuwa haujafika kwenye viungo vingine vya mwili, ilikuwa sehemu moja tu kwenye hiyo mediastino. Kwa hiyo wakakuta ni stage 2 na nikafanya hiyo chemotherapy na nilivyomaliza ikawa ugonjwa umeshaisha kabisa. Vile vile napenda nitoe wito ama niwaambie kwamba usiogope. Mara nyingi tunakuta mtu ana hofu, anasema kwamba nikienda kupima kugunduka na ugonjwa nitawezaje? Yaani tunakuwa hatuna mioyo mikubwa ya kukabili jambo, kwa sababu Mungu ana sababu, kila kitu kina sababu yake, na saratani ina tiba. Sasa ni bora upime leo ukutwe iko stage ya mwanzo kuliko uje kupima stage ya 4 ambayo inakuwa hata tiba kuifanya ni ngumu. Kwa napenda nitoe wito kwa wanawake wenzangu, wa baba, watoto, vijana, tutoe elimu ya saratani kwamba saratani ukiwahi mapema inatibika. Mimi kama Jema nimepona, na hata nayo naamini kabisa, jitokeze utapona kabisa. Na vile vile tuwe hofu nyingine inakuja, mtu anakuwa anashindwa kwenda kufanya tiba kwa sababu hana bima ya afya. Kwa hiyo tupendelee kuwa na hizi bima za afya, zipo nyingi tu kwa nchini kwetu Tanzania, lakini kuwa nayo basi endapo unapokutwa na ugonjwa mkali kama huu na tunaona saratani ni gharama, basi tayari wewe una bima ambayo inakukava, haitakuletea hofu sana, na utapona ukifuata treatment, ukifuata masharti, ukiamini, just be positive. Yani kuna msemo mmoja wa wazungu, mmoja wa mwanafalsafa anaitwa Mahatma Gandhi alisema, be the change you want to see. Kwa hiyo wewe kuwa mabadiliko, kuwa sehemu chanya ya mabadiliko. You can do it, you can make it. I say to myself, cancer picked the wrong diva. Unaona? And there is a can in cancer because you can beat it. Yani tunaweza, usikate tamaa kabisa, ugonjwa unapona. Asante sana.